Wafanyikazi wa shirika la bandari nchini wameapa kuandamana kila wiki kwa madai ya kilio chao kuhusu bima ya afya kutosikizwa.
I must go. Wangai must go. Koome must go. Koome must go.
Kulingana na katibu mkuu wa wafanyikazi wa bandari, wafanyikazi wamekuwa wakihangaika kufuatia bima iliyoko ikiaminika iwapo mmoja amelazwa hospitalini na gharama ya matibabu ipite kiwango kilichotengwa, bima hiyo haiwezi simamia gharama hiyo. Akisema kuwa ni kinyume na makubaliano yaliyokuwepo na wasimamizi wa shirika la bandari.
They have come up with an arrangement where when one exceeds a certain limit, they are removed from a superior medical facility to an inferior one.
Alimshutumu mwajiri wake, naibu wake, kwa kuwa hawazingatii matibabu ya wafanyikazi. Shirika hilo limetishia kushtaki wanaosimamia shirika hilo kwa kifo cha mwenzao aliyeaga. Mwaka jana usimamizi wa shirika la bandari la Kenya ulipendekeza muungano huo kuanzisha mpango mpya wa matibabu ambao ulikuwa tofauti na wa sasa.
We want to state it very categorical here is the death of Okombo. We are suing Dr. Koome, we are suing Ogutu. We must sue them because that is not how patients should be handled.
Sang akidai kuwa masaibu yao yanachangiwa na usimamizi wa bandari hiyo na kuwa wanachama wao wamekuwa wakifukuzwa hospitalini walikolazwa.
And we have had a very sad case yesterday where, no, the day before yesterday, where an employee has been removed from ICU and taken to Coast General Hospital, and he has to pass on because of the mishandling. We have another employee who was again removed from ICU and taken home for a whole night.
Inadaiwa wiki iliyopita wasimamizi wa bandari hiyo waliwaagiza wakuu wa hospitali za kibinafsi kuwaondoa wafanyikazi waliokuwa wamelazwa wakati ambao matibabu hayakuwa yamekamilika, haya yakisababisha kifo cha mtu mmoja. Wafanyikazi wale wakiapa kuelekea mahakamani kufuatia kifo cha mmoja wao.
We must sue them because that is not how patients should be handled.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.